Hii sakata ya Pandora Leaks ama Pandora Papers ina affect vijana sana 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 nchini Kenya, na pengine kama kijana huelewi inaku affect aje. Kwa mfano, kama huendi shule, umekosa kulipa fees, hauna namna ya kumanage maisha shuleni, una njaa kama college student, hauna kazi, hauna namna, umefika mahali mpaka umeingia depression na mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya, ujue kwamba vitu kama Pandora Leaks ndio zinakuaffect wewe directly. Nikueleze vipi? Kwa mfano, unajua Pandora Leaks ni watu wachache, family chache, business people na viongozi wa Kenya serikalini kuchukua pesa ambazo zinafaa kuja kwako ama kuibaiba pesa na kuwekeza katika akaunti ambazo ziko overseas. So unapata pengine wakati ile aid inaingia Kenya, ile support, unapata kwamba tumepewa hela pengine na IMF ama na mashirika ya kimataifa kushughulikia ugonjwa ama masomo ama miradi fulani, unapata hela nyingi zinapotea. Kumbe sehemu yazo huwa zinachukuliwa na kuwekwa na kuwekezwa na wachache ambao wanazipora na kuweka kwenye account za katika mataifa ya kigeni. So inakuaffect wewe kama kijana kwa njia nyingi. Njia ya kwanza inamaanisha kwamba badala ya zile pesa kukusaidia wewe, zinafichwa huko kusaidia wachache. Huo ndio wizi ambao yani umefika kiwango kingine ambacho sasa imekuwa ni kwamba watu sasa wanachukua hela zako na kuwekeza huko, wanaziita zao, ila ukiangalia every time tunapata aid, that is when a lot of this money disappears. Ndio sababu mambo ya KEMSA na nini, unapata wanaiba mpaka pesa za wagonjwa. So ni shida, ni wizi, tunaibiwa, ndio sababu tuko kwa shida. Jambo la pili, utapata kwamba yani inakuaffect kwa sababu hawa watu wanasaliti nchi. Wanasaliti nchi kwa sababu badala ya development kuwa hapa Kenya, unapata wana develop nchi zingine. Wewe piga picha hivi, fanya kama imagination kidogo kwamba nyinyi nyumbani hamna chakula, mnafungiwa nyumba, hamna rent, yani mko na shida, alafu msikie mzee wa nyumbani anawekeza, anapeleka chakula na rent na hivyo vingine kwa nyumba ya jirani. Ndivyo ilivyo na mambo ya Pandora Leaks, kwa sababu zile hela zingedevelop Kenya, zile hela zingetusaidia kumaliza madeni, zile hela ambazo zingetupunguzia umaskini zinaondolewa Kenya na kuwekezwa kwingine. Haya, unapata pia hizo hela hazilipiwi tax. Kwa hivyo sisi tunaongezwa mzigo wa taxation na vile vile tunaongezewa bei ya mafuta na bei ya bidhaa muhimu kama vile chakula, na ile inflation inaenda juu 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 kila siku, ila inaenda juu na tunaharibiwa maisha na hao wachache ambao hawalipi tax, hawawekezi hapa, na vile vile basi kutufungia nafasi za kukuza taifa. Kwa hivyo they are not patriotic, ni wasaliti, ni wasaliti. Lakini mwisho nikwambie tu kwamba hawa ambao wanaibia nchi na kuwekeza katika nchi za magharibi ni adui wa bara la Afrika, kwa sababu wanaongeza umaskini katika nchi nyingi tu za Afrika na hata hapa Kenya tunaongezewa umaskini kila siku, tunaombaomba, lakini wengine wamekula wameshiba mpaka wakasaza wakaekeza kule nje. It is not a good thing. It is not a good thing. Na ndio sababu nasema kama vijana tuchanuke. Naomba kama vijana tuinuke, tuwaondoe uongozini, tuingize watu ambao wanaelewa shida za vijana wa kawaida, watu ambao ni wa maadili, people of integrity, tuwaweke kwenye afisi. Na unajua kupata watu kama wale wenye integrity si ati mpaka wakati wa uchaguzi. Wakati huu, in fact wakati huu wa kampeni ndio utajua ni nani aliye mnafiki, ni nani aliye na maadili na ni nani asiye na maadili. Kununua watu kiholela na hela, kuweza kudanganya watu, kuambia tawafanyia hivi, na wengi wao wamekuwa serikalini. Nafikiri tumefunguka macho. Naomba kabisa Agasti 9 Mwaka ujao 2022 Agosti 9, kama vijana mashuleni, makoleji, nyumbani, popote mlipo, tuungane, tuondoe hawa viongozi, tuweke viongozi wa maadili ambao wanaweza kujali maisha na kurudisha nchi yetu mahali ambapo inafaa kuwa, tutengeneze nchi itufaidi sisi na vizazi vijavyo.